Chapter, read Deuteronomy chapter 28 verse 30 to 33. Jeremiah chapter 5 verse 17. Now let us go to the book of Genesis, ama Mwanzo 22 verse 16. Or we can repeat that first. Jeremiah chapter 5 verse 17. Yeremia 5 mstari wake ni wa 17 pale. Neno inasema hivi mahali hapo, watayangamiza mazao yenu na chakula chenu. Hawa ni watu wagani ambao wanaangamiza mazao yenu na chakula chenu? These are people, they are not unbelieving. They believe in their own things. They believe in their own mind. They have lying. So wanaangamiza chakula chenu. Ukileta hiyo kitu ama ukibring that picture in a spiritual, kuangamiza chakula chenu kumaanisha kila ambacho Mungu amekulisha ama mafundisho ambayo umefundishwa. Kama umeambiwa Mungu anaweza, tunapata kwamba mtu ambaye anaitwa Aaron akitengeneza dama ili watu waweze kuabudu hiyo dama. So sio vile ambavyo Mungu alivyokuwa ameagiza Moses. So yeye anaangamiza the teaching or doctrine au mafundisho ambayo Musa alikuwa amefundisha Israel. So anaangamiza ile chakula ama anaangamiza zile vitu ambazo wana wa Israel walikuwa wamepewa. So ndio maana umesikiliza mahali hapa akisema kwamba kasi ya adui ambao huyu ndiye anayekuja, yeye inasemekana kwamba wataangamiza mazao yenu na chakula chenu, wataangamiza wana wenu na binti zenu. Ukileta paka physically, wataangamiza makundi yenu ya kondoo na ya ng'ombe, wataangamiza misabibu yenu na mtini yenu kwa upanga, wataangamiza miji yenu, maboma mlioitumainia, maboma ambao mlikuwa mnaitumainia. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mtu amekataa kukubali kuingia in wedding banquet. So anafuata the doctrine, anafuata another biological order ambao Mungu akutoa. So anasema huyu adui akikuja, yeye kasi yake anaenda kuangamiza. But if you are with God, eating with God, there is nothing like that that is going to come on your side because you are with God. Genesis chapter 22 verse 16. Hapo nafikiri ni mahali pale ambapo Mungu alikuwa anazungumza na Abraham. Na Mungu alipokuwa anazungumza na Abraham, Genesis chapter 22, Mungu alipokuwa anazungumza na Abraham verse 16, wacha tuanzie 15. Basi malaika wa Bwana akamwita Abraham kutoka mbinguni mara ya pili, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwamba kwa sababu umefanya jambo hili na hukunizuilia mwanao, mwana wako wa pekee. Kwa sababu umefanya jambo hili wala haukunizuilia mwanao au mwana wako wa pekee. So what is this? Haujanizuilia kitu chochote. Chochote ambacho nimetaka kwako umekitoa. Hiki ndio uko nacho ambao unaweza ukajivunia, lakini umeitoa kwangu. That why word say atakaye wacha vitu vyote, atakaye paka jikana yeye mwenyewe kwa sababu ya ufalme wa Mungu, huyo ndiye atakayefaa katika ufalme wa Mungu. Lakini yule ambao atakayeshindwa, huyu ni mtu ambao asiyefaa, kwa sababu kuna vitu ambao bado anapatia value. Umejua, in the kingdom of God unapaswa kuacha kila kitu, concentrate, kufikiria ama kuwaza about the word. Ufikirie katika neno hili, mbona Mungu amesema hivi, linamaanisha nini? Wacha tuzidi kusonga mbele kidogo tu, though that is out of topic. Mstari wa 17, hakika nitakubariki na kuitu, kui, kui, ku, na nitau, okay, verse 17, hakika nitakubariki na nitauzidisha uzao wako kama nyota za angani na kama mchanga ulioko pwani.
Wazao wako wataimiliki miji ya adui zao. Wazao yako wataimiliki mji ya adui zao. Continue. As we finish the book of 2 second reading and then we finish that. The book of Isaiah chapter 14, 25. Isaiah 14, 25. 14, 25. And the word says there, Isaiah chapter 14, 25. Let us start in 14, 24. Bwana mwenye nguvu zote ameapa, hakika kama vile nilivyopanga ndivyo itakavyokuwa, nami kama nilivyokusudia ndivyo itakavyosimama. Nitamponda Mwashuru katika nchi yangu, juu ya mlima yangu nitawakanyagia chini. Nira yake itaondolewa kutoka kwa watu wangu, mafundisho yake. Yaani nitambonda huyu Mwashuru. Ni mtu ambao ako na his gods, ambao ana mafundisho, ana kitu kizuri kinachotoka kwa Mungu, amekuja na false doctrine. Nira yake itaondolewa kutoka kwa watu wangu, na mizigo wake utaondolewa kutoka mabegani mwao. So mafundisho yake itaondolewa kutoka kwa watu wangu na mizigo wake utaondolewa kutoka mabegani mwao. Mzigo mzito ambao anapatia watu, akiambia watu, "Oh, fanyeni hivi ndiposa muweze kukumbuka vitu ambavyo Aaron alivyokuwa anaambia wana wa Israel, sijui mtoe hii, mtoe hii, ndiposa tuweze kutengenezea miungu ya Baali, tuweze kumtolea sadaka, tutengeneze mungu ya Baali. So hizo ni mizigo mizito, maneno ambazo zinakupatia kila wakati ukitembea hauna amani. Kumbuka kwamba in the new paradise, mahali hapo ukiingia kuna amani, peace, love and joy. Mahali hapo kuna peace, love and joy. So hakuna sorrow, hakuna maombolezo. Let us go to another verse as we finish that. Isaiah chapter 14, 49 verse 18, and that is the last reading. Isaiah 49 verse 18. 49, 49, mstari wake ni wa 18. What says there? Ingawa uliangamizwa na kufanywa ukiwa na nchi yako ikaharibiwa, sasa nafasi itakuwa finyu kwa ajili ya watu wako, nao wale waliokuangamiza watakuwa mbali sana. Wale waliokuangamiza watakuwa mbali sana. Tumeianzia mbali 19, although inafaa tuanzie 18, ni viradhi hapo. Inua macho yako ukatazame pande zote, wana wako wote wanakusanyika na kukujia. Kwa hakika kama vile niishivyo, utawavaa wote kama mapambo na kujifunga nao kama bibi harusi, asema Bwana. Na kujifunga nao kama bibi harusi, asema Bwana. Utawavaa kama nguo na utajifunga nao kama bibi harusi. Ndio maana tuko na mahali pale wedding banquet, bwana harusi. Kuna mtu mmoja aliandaa harusi. Hii harusi ambayo inaandaliwa inakuja wapi? Now the Holy Spirit is coming to marry the church. When the Holy Spirit is coming to marry the church, Holy Spirit is coming to dwell in us. So tunakuwa makao ya Mungu, naye Mungu atajipamba na sisi. Manake tutakuwa watu ambao sasa tunamsikiliza, tutakuwa watu ambao wamepotezwa, mara kupanda mbegu, mara kufanya nini, mara kutenda hii, mara umerogwa. I tell you, as long as you have the word of God, yes, kuna wachawi sikatai, lakini as long as you have the word of God, there is no any weapon, hakuna silaha yoyote ambayo imetengenezwa itakaokuwa kinyume na wewe. Mungu atakuhifadhi, atakulinda, atakufanya kuwa imara. Wewe hautashindwa, utakuwa mtu wa kushinda kwa sababu adui zako hautawaona tena. Ndio maana ameongea mahali hapa akasema, Au utajipamba. Sasa kuna tu kujipamba, manake Mungu amekutengeneza, na kujifunga nao kama bibi harusi, asema Bwana. Kujifunga nao, yule Bwana ambaye alikuwa ameandaa karamu na akaandaa nyama na mvinyo ya kale, mvinyo mpya. Basi unapata kwamba sasa mvinyo ambayo ameandaa ni mpya tu, ambayo inaenda kukusaidia kuunderstand, kuextinguish good and evil, na kuchagua mema na kutembea na hiyo mema, ikikuenlight, ukijua jinsi ambavyo Mungu anavyofanya kazi. Na huo ndio mwisho wa utangazaji wa habari hizi njema. Bali popote ambapo chochote ambacho unachokipitia, chochote ambacho kinachotendeka kwako, understand in that book, the book of Proverbs chapter 9, hiyo Proverbs 9 mstari wake ni wa pili pale, amesema ameandaa nyama na kuchanganya, ameandaa nyama na kuchanganya divai yake, pia ameandaa meza yake. So ameandaa nyama na kuchinja divai yake, na pia ameandaa meza yake. Hii nyama ambayo ameandaa, yani Mungu ameandaa vitu ambazo ameandaa kwa ajili ya wale ambao anakaribisha katika ufalme wake. So you will be perfect. Utakuwa mtu ambao tena hauna upungufu. Kumbuka Adamu wa kwanza alikuwa na upungufu, na ndio maana alizuiliwa na katika shamba la Eden, akawekwa malaika kerubi yule anayelinda mahali pale akiwa na double edged sword ikichapa upande ina upande, so hawezi ingia mahali hapo kukula chochote. Lakini Adamu wa pili anakuja, anatufungulia milango, anatuwezesha, pasia inapasuka, so tunaweza tukaingia as long as wewe uko na nguvu, unaweza overcome doctrines za saitani na kukubali ku accept the doctrine of God, zile ambazo zinaongea kuhusu the truth. Manake Yesu anaongea na anasema wote walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi. Be blessed na Mungu akutende mema, akujalie. For more information, question, comment, be in touch in 0716 559199. If you like to give your thanksgiving, your offering, that is the number you can use. Mungu akusaidie na akujalie siku zote kutafuta elimu ya ukweli. You want these messages to come in for you every time, every hour. Please make sure that you like, you share for another people, even pia au waweze kujua hii kitu ambacho tumekileta mahali hapa. This is the new thing, the Holy City, New Jerusalem, the Holy City, the New Jerusalem ministry is something that now we are building new that can build Kenya. We can build Kenya Church ambayo inaweza ikaongea kuhusu the reality, ambayo inaweza kusaidia watu wote ku inherit the kingdom of heaven and to receive the blessing of heaven and the eternal life ambayo Mungu ameandaa. Whatever that you are going through, maybe the sorrow, pain, hardship, magonjwa, nini, usijali. You can put them in a text message. We can pray together, or you can call. I can guide you in any way that you need. Na tutaomba pamoja nawe after kukufundisha. Mi sikuji kwako ama ukuji kwangu kukuja tu sijui, lazima kwanza usikilize mafundisho na usi accept ndiposa upate healing, because the healing that we need first is for heart, roho yako iweze kuponywa, so the physical body itajiponya yenyewe because Mungu already ameshaingia ndani yako. Amani ya Mungu ikuwe pamoja nawe na akusaidie siku zote. Bwana ni asante, manake wewe ni mwaminifu wa elimu na mafundisho ambazo umeandaa. Wacha msikilizaji huyu anayosipokea aweze kufaidika nazo na baraka zako za mbinguni simfikie, na pia eternal life aweze kuona. Katika jina safi la Yesu Kristo naomba